Bwana Yesu asifiwe, hallelujah. May God bless you everybody. It's me, Prophet Yohana Kilama. And today I want to speak with you. Today I want to talk to everybody who is watching this video. God is faithful God. Ni Mungu anayetupenda sana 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 sana. Ni Mungu ambaye anatupenda mno na neema yake ni kubwa. Karibu kwenye kipindi cha Maziwa Yasiyogushiwa. Hii ni saa ya kwako kusikia neno. I want to tell you this. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kila mwanadamu aliyekuwako kwenye huu ulimwengu wa macho ya damu na nyama, au aliyeumbwa na Mungu, huyu mwanadamu amewekwa akiwa na uwezo ndani yake. Kila mwanadamu ameumbwa na uwezo madhubuti ndani yake, na kila mwanadamu amewekewa huu uwezo kwa ajili ya kutatua au kukidhi mambo fulani. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa, na katika nyanja za sasa hivi kuna mambo mengine hayatatuliki kwa sababu unaomba sana. You can be a prayer warrior, but if you don't know something to do, itakuwa ni uongo. Ukiangalia leo tunacho kizazi fulani cha wana maombi wakubwa sana ambao wana uwezo ndani yao mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Prayer is the better way, lakini maombi yanaambatana na ile nguvu ya uweza ulio ndani yako. Kuna mtu amewekewa uweza wa kuabudisha, uweza wa kuimba. Kuna mtu amewekewa uwezo wa kufanya biashara. Kuna mtu amewekewa uwezo wa kufanya mambo makubwa sana, lakini ndani yake bado hajajijua. Kuna mambo lazima uyatatue kwa njia ya uwezo ulionao. Hebu tuone kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14. Kwenye Waamuzi hii sura ya 6 maandiko yanatueleza kwa habari ya Gideoni. Walikuwa wanapitia tabu, Mfilisti anawatesa Israeli, walifanya yaliyo maovu nini na kadhalika na hapo, lakini pia Wafilisti walikuwa, ngoja tusome hapa rakadoske bahadikida bahadike. Utaona mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Wamidiani walikuwa wana nguvu juu ya Israeli. Lakini angalia, hata mazao yalikuwa yanachukuliwa na Wamidiani. Kila wanachokifanya kinabebwa na Wamidiani kwa sababu wana nguvu. Lakini sasa haijalishi adui yako ana nguvu. Let me tell you this. Haijalishi adui yako ana nguvu. Kinachomata ni ule uwezo unaokuwa ndani yako, ukiutumia ipasavyo ndio unaweza ukashinda tatizo. Unaanza kuona Wamidiani walikuwa wana nguvu juu ya Israeli, lakini ndani ya Israeli kupitia Waamuzi 6 kuna mtu alikuwa anaitwa Gideoni. Utasoma sura ya 11, anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni, na alipoketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Unaanza kuona alikuwapo Gideoni anapepeta ngano ili aifiche, maana Wamidiani walikuwa wakichukua. Ni leo hii ni kweli unafanya kazi, lakini yuko Midiani mmoja anachukua, ana nguvu ya kuteka baraka zako, ana nguvu ya kuteka maisha yako. Zabadoske baragadaske. Wamidiani walikuwa na uwezo wa kuchukua mali ambayo mtu amevuja jasho lake. Jaribu kutazama maisha unayopitia, jaribu kutazama ulimwengu tulionao sasa hivi. Wako watu wanafanya kazi kubwa sana, lakini Matokeo ya kazi wanayofanya ni ndogo sana, faida wa biashara wanayofanya ni ndogo sana, lakini ndani yake uko uwezo. Kwenye Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 anasema, Bwana akamtazama akisema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na kwa mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Unaanza kuona Mungu anamwambia Gideoni baada ya malaika kumwambia ewe shujaa, akakataa. Akasema mimi nikiwa shujaa, ndugu zangu maskini na maisha yetu ya tabu na shida tunazopitia kwa Midiani. Akasema mimi sio shujaa. Yawezekana uko mahali Mungu anakutazama kama shujaa mwenye uwezo ndani yako wa kufanya mambo makubwa, lakini bado mambo makubwa hayaonekani kwa sababu hujaamua kutumia uwezo wako. Angalia mstari wa 14, Bwana anamwambia Gideon, enenda kwa uwezo ulio ndani, uwezo ulionao, uwezo ulionao. Hakumwambia enenda kwa upako niliokupa, akamwambia enenda kwa uwezo ulionao. Kuna mahali unaenenda kwa uwezo ulionao. Kuna mahali unaenda kwa uwezo uliowekwa na Mungu ndani yako. Uwezo wa biashara, uwezo wa kazi kubwa, uwezo wenye matokeo makubwa, uwezo wenye nguvu kubwa. Lakini unaweza usitumie nguvu sana, bali ukatumia uwezo ulio nao. Baso paragadaba. Hiki ni kipindi kifupi sana ambacho kitatengeneza maisha yako, kitatengeneza ufahamu mpya ndani yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso, nataka nikuonyeshe uwezo wa mtu unaambatana na akili yake. Uwezo wa mtu unaambatana na akili yake. Akili ya mtu ikiwa sawa, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kupitia ule uwezo ulio ndani yake. Kitabu cha Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4, Ragoske baragaduske liga hadegeshke. Waefeso sura ya 4 mstari wa 18. Nitasoma mstari wa 18. Waefeso sura ya 4 mstari wa 18. Maandiko yanasema, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Unaanza kuona anasema kwa sababu akili zao zimetiwa giza. Ndivyo lilivyo kanisa la leo, akili zao zimetiwa giza, wakiendekeza kufanya taratibu kama za dini na madhehebu na kadhalika, na bila kutumia uwezo wao. Kuna wengine wanakaa kanisani wakiomba tu bila kujishughulisha au kutumia uwezo ulio ndani yao kubadilisha maisha yao. Jesus. Kuna wengine wako kanisani anaomba masaa 24, lakini katika kuomba kwako Mungu anatamani aone huo uwezo ulio ndani yako, uwezo wa biashara, uwezo ulio ndani yako, ulio wa tofauti, unaoweza kukuletea faida. Uwezo ni sawasawa na kipawa kinachokaa ndani ya mtu. Rakosabaragada. Na imeandikwa ya kwamba kipawa ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Uwezo ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Ana uwezo wa kutumia uwezo wake ule alionao akafanya mafanikio makubwa. Akainuka mfalme mmoja asiyemjua Yusufu, akasema watu hawa wa Israeli ni wengi, nao wanaongezeka, wasije wakaungana na maadui zetu, wakafanya vita nasi wakatushinda, nasi tukawa watumwa. Sikiliza, mfalme huyu akasema na tuwatendee kwa akili. Uwezo walionao sio kushika fimbo, sio kwa, ni akili tu. Kuna mahali akili za watu zimetiwa giza, yani hawaelewi na hawataki, wamekuwa watumwa wa maisha ya umasikini, watumwa wa maisha ya mizimu, watumwa wa maisha ya mapepo. Kuna watu hawajaamua kutumia uwezo walionao kusogea machoni pa Mungu au kusogea machoni pa watu wakuu.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli kwa uwezo wa kutafsiri ndoto akaenda kwa mfalme. Je, wewe una uwezo wa kufanya kitu gani? Moja, tambua una uwezo wa kufanya kitu gani. Ukijua una uwezo wa kufanya kitu gani, kitakusaidia kwenda kufanya kwa uweza mkubwa. Na anasema yeye ndiye Mungu atupae nguvu za kupata utajiri. Sio uwezo, uwezo unao, ila nguvu za kukusapoti kwenye uwezo wako anatoa Mungu. Jesus. Elewa, uwezo ulionao unaweza ukaucontrol wewe mwenyewe. Watu wengi uwezo wao umetoweka kwa sababu ya kitu kinaitwa ulimi. Mithali 18, Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21, mpendwa. 18 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako. Vitu vingine, baraka zimekufa, uponyaji umekufa kwa sababu ya ndimi zako. Ulimi wako una uwezo wa kuleta uzima kwenye biashara, uzima kwenye mwili, uzima kwenye ndoa, uzima kwenye kazi, uzima kwenye mapato, uzima kwenye mafanikio. Lakini vyote vimekumbwa na mauti kwa sababu ulimi umekili. Kumbe kila mwanadamu mwenye ndimi anao uwezo wa kuleta mafanikio yenye afya na uzima. Basaragadabadoskelegadaba. Ulimi wako una uwezo mpana sana. Ulimi wako una uwezo mpana sana na mkubwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natamani ukae mahali ujitafakari mwenyewe, na katika kujitafakari useme ya kwamba Mungu, hakika wewe ni mkuu. Na kupitia kinywa chako uweze kutamka yaliyo makuu ambayo yatabadilisha maisha yako yote, ambayo yatabadilisha mfumo wako wote, huku ukimtumainia Mungu. Huku ukimtumainia Mungu. Natamani sana, sitamani upoteze neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Sitamani upoteze neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa kinywa chako, kwa undimi yako, tamka ukimaanisha ya kwamba mimi ni tajiri, ya kwamba biashara yangu haitakufa. Upo uweza ndani ya kinywa chako cha kuleta uzima na kuleta mauti. Naanza kukuonyesha uko uwezo ambao Mungu ameweka kwenye ndimi zako ambazo ukitamka inakuwa. Regabadaske. Ayubu 24 mstari wa 22. Ayubu 24 mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini Mungu huwadumisha wenye uwezo kwa nguvu zake. Lakini Mungu huwadumisha wenye uwezo kwa nguvu zake, huinuka wasiokuwa na tumaini la kuishi. Anasema Mungu huwadumisha. Ukiona biashara haidumu, ndoa haidumu, kuna uwezo umeondolewa hapo. Mungu anawafanya imara, anawadumisha kizazi hata kizazi wale wenye uwezo. Uwezo wako wa kusimamia mali zako, biashara yako, ndoa yako, watoto wako ukurejee katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baragadoskedigabaade. Na wanaodumu ni wale wenye uwezo, mpendwa. Wewe ni mmoja wao. Una uwezo katika nini? Una uwezo darasani, una uwezo kwenye kazi yako ya production, una uwezo kwenye biashara, una Kwenye nini? Mungu huwadumisha hao watu kizazi hata kizazi. May God bless you. Mungu Baba wa mbinguni akafungue macho yako ya rohoni, ukaone wapi ulipo uwezo wako, macho yako ya moyoni yakaone uwezo wako uko wapi. In the name of Jesus. Father God, I bless you in the name of Father, Son, and Holy Spirit. Touch everybody in the name of Jesus. Let your spirit guide upon everybody. Let their eyes, the inner eyes, the spiritual body, see their capacity in the name of Jesus. Ability to do another things in the name of Jesus. Pokea uwezo wako na nguvu za Mungu zikawe nawe. Bwana akakudumishe kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kila mahali ulipo, kwenye familia yako. In the name of Father, Son and Holy Spirit. Amen. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuungana na wewe mpendwa katika jina la Yesu. Neema ya Kristo isipungue kwako na mafuta mabichi. Usiache kutufuatilia kupitia Prophet Yohana Kilama YouTube. Subscribe and comment and like there. Mungu atakubariki sana. Usiache kutufuatilia pia Facebook. Mungu wetu ni mkuu, yeye anatupenda sana. Tuko Facebook Prophet Yohana Kilama na Yohana Kilama. Pia tuko Instagram Prophet Yohana Kilama. Tuko na TikTok Prophet Yohana Kilama. May God bless you. Shalom, shalom.